Kundi la wanamgambo la Rapid Support Force RSF la nchini Sudan limetangaza kuachia huru wafungwa 100 wa vita ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj. Kundi hilo limesema kuwa wafungwa walioachiliwa walinaswa na kutumwa kupigana vita ambavyo havikuwa vyao. Taarifa iliyowekwa kwenye ukurasa wa Facebook wa serikali ya Sudan imesema kuwa jeshi linasitisha mapigano katika siku ya kwanza ya Eid el Adha. Kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano yaliyozuka nchini humo Aprili 4 mwaka huu, huku kati ya 3,000 na 5,000 wakipoteza maisha kabisa. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo katika mitandao ya YouTube.